Mbele kwenye taarifa nyinginezo, tuzamie hili ambapo wanaharakati wana sababu za kuridhisha kuamini kuwa serikali inatumia swala la magenge ya wahalifu kuwalenga vijana na haswa wanaharakati wa Gen Z na watetezi wa haki za kibinadamu. Wakizungumza na vyombo vya habari mjini Mombasa, vijana hao walisema kuwa wanafahamu kuwa serikali ni baada ya kuhonga upinzani na vilevile upinzani kweli kwa tabaka lake la kisiasa sasa ni vijana. Walilalamikia kuwa serikali sasa inawalenga vijana na wanataka kutumia swala la magenge ya uhalifu kutatiza vijana ili wanaojipanga kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Government to tell us, where are these facilities going? We want the president to tell us when he's coming to Mombasa, why is he not giving us projects that are going to be beneficial to the community? They cannot say that they want to improve security, they want to tackle the problem of insecurity, yet there are no programs that are going to be a long-lasting solution to the issue of insecurity in Mombasa County. So I think they are beating around the bush, yet they know the solution is unemployment. The solution is lack of facilities. Let them implement this.
Serikali vile ilikuwa ikisema mambo na affordable housing itatengeza kazi kwa vijana, basi at least waitie hizi kazi ili hawa vijana wetu waweze kupata kazi, ajira katika hizi projects. Manake ukiwapata vijana wako idle na unapata wanasiasa wanawatumia vibaya katika mambo ya security, hilo inakuwa vibaya sana.
A clear and deliberate move to try and ensure that the youthful voices, who are the real opposition right now in this country, are targeted and by security agencies. What they're trying to do is to make sure that the youth are not mobilizing, that whenever the youth come together to organize themselves, they want to use the guise of criminal gangs to disrupt anything and everything that is being forwarded by the youth of this country.
Ni afueni kwa wazazi walio na watoto wanaougua maradhi ya saratani ambao awali walipata